Shalom, shalom, praise the name of the living God. Asante kwa sababu ya kunifuatilia. God bless you so much. Huu ni unabii wa atakayekuwa deputy president wa nchi ya Kenya baada ya uchaguzi huu ujao wa mwezi wa 8 August 2022. Endelea kufuatilia kwa makini kabisa, maana itakuja kutimia. Asante kwa sababu ya wale ambao mnanipigia simu. God bless you so much. Wengine tumeomba pamoja na wengine wamenipigia ili kushukuru tu kwa kazi ninayofanya kwa ufuatiliaji wa uchaguzi wa nchi ya Kenya. Karibu sana, kumbuka kusubscribe ili kupata mengi zaidi. God bless you watu wa Kenya. Mungu anawapenda na Mungu amewabariki kuwapatia viongozi hawa ambaye nitawatajia dakika chache zijazo. Usihangaike wala kuonewa na roho ya madeni, mpigie nabii simu atapokea. Na ukiona iko busy sana, hii line yangu inakuwa busy, continue, endelea kucall. Usikate tamaa, piga tu na itapokelewa in the name of Jesus Christ. So let there be light in your life in Jesus' mighty name. Yangu ni kusema nilichokiona na kile ambacho kinakuja. So asante kwa wale wamenipigia simu, najua wako na testimonies ambaye imekuja mapema na imekuja ghafla. Usihangaike na maroho ya madeni na mambo mengi, wakati Mungu yupo wa kukusaidia. Nipigie simu kwenye namba hizo katika jina la Yesu. Kenya is a holy land na Kenya imebarikiwa. Na kwa sababu Kenya imebarikiwa, is a holy land, Mungu wakati huu anakwenda kufanya mapinduzi kidogo kwa uchaguzi ambao unakuja. Na kama vile nilivyotangulia kusema kwamba uongozi unapeanwa kwa mikono ya Mungu, japo watu wanapiga kura. Watu wanapiga kura kuthibitisha. Lakini tayari Mungu alishachagua kiongozi wa Kenya, rais wa Kenya na mdogo wake. Kwa hiyo Mungu alishachagua, lakini wananchi watapiga kura ilivyo desturi na taratibu za katiba kwa uthibitisho wa kile ambacho Mungu ameweza kuchagua. Najua Wakenya wengi wanaomba kupata sauti ya Mungu kulingana na yajayo, na wengi wanauliza sauti ya Mungu ni ipi, ndo tuchague yupi. Lakini Mungu ana control kila kitu. Kwa hiyo atakayekuwa mdogo wa rais ama deputy president wa nchi ya Kenya, hapo awali kuna mwanamke ambaye nilimtaja. Unaweza ukawa na maswali kidogo. Yule mwanamke niliyemtaja anaitwa Anna. Atakuja kuwa deputy president wa nchi ya Kenya. Sijui kwa far future ama near future, lakini kwa sasa nataka nikutajie tu after election ambaye inakuja muda mchache uliobaki. Lakini yule mwanamke niliyemtaja Anne Waiguru atakuja kushika nafasi hiyo, na nitawaeleza kwa nini na ni kwa njia gani. Kwa nini na ni kwa njia gani. Hawa ni watu wawili wako kwenye mrengo tofauti, na huyu ndiye atakayekuwa mdogo wa rais Mdogo wa rais. Fuatilia picha hii vizuri ili niweze kukuonesha mtu huyu. Why this man? This man ako na mwanamke nyuma yake ambaye anamuombea sana. Mtu huyu nilimuona akiapishwa japo kwa ugumu sana, lakini Mungu atakuwa amemsaidia kukalia ile kiti. Mungu wa uzima awabariki wote. Nipigie simu wale wote ambao mko mataifa ya nje na wale wote ambao mumenipigia, Mungu awabariki. Nafurahi sana kwa sababu mmekuwa na testimonies ya haraka haraka. Madeni, na kama huna kazi unataka kusafiri kwenda nje ama unahitaji kazi ndani ya nchi, piga simu yako na nitapokea. Naamini kupata nafasi yako. Simu yangu inakuwa busy sana, lakini naamini kupata muda wako wa kukuhudumia. Mungu aibariki taifa la Kenya na nchi ya Kenya kwa ujumla. Hakutakuwa na vita. Maeneo ambayo yatakuwa na vita ni maeneo chache sana, nitataja hapa kwa video ambayo inakuja na kwa mambo ambayo yatatokea zaidi kabla ya uchaguzi mkuu ujao.